Utafanyaje siku ukikutana na kisanga kwenye safari yako ya kuelekea mafanikio? Yaani pale ambapo unakaribia ndoto zako ndo unakutana na heka heka kinoma.
Sasa mzigo wetu wa leo unaanza kwa kumwonyesha msichana huyu aitwaye Bones ambaye alikuwa ni dansa katika kundi la Ballet hawa. Bones na Princess hawakuwa wakielewana kabisa. Wakati wa mazoezi hapa walikuwa wakigongana mara kwa mara, na siku moja Princess alimkatiza Bones kwa makusudi mbele yake, na baada ya dance alimfuata na kumuuliza kama hajui kuhesabu au hajui kucheza kabisa, na Bones akamjibu kwa kumchapa bonge moja la ngumi usoni. Mabinti bana. Mwalimu wao Miss Thorna alimkemea Bones na kumwambia hakupaswa kumpiga, lakini pia alimweleza kuwa mama wa Princess ndiye mfadhili mkuu wa kundi hilo, hivyo kumes na mtoto wake ni kuharibu maslahi mapana ya hili kundi. Hata hivyo, Thorna akaongeza kuwa hivi karibuni kutakuwa na showcase ambao wao pia ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa huko Budapest. Lakini Bones aliamini kuwa ballet ni mchezo wa wasichana matajiri na yeye hastahili kuwa hapo. Yani yeye huwa anakuja tu kwa ajili ya kujifurahisha na sio kwamba hiki ni kitu ambacho anakitamani kimtoe kwenye maisha yake. Sasa leo ni ile siku ambayo wasichana wote wamekubaliana kuondoka kuelekea kule Budapest kwenye mashindano. Walipokuwa njiani, basi lao liliharibika katikati ya msitu huu mnene. Walikuwa wamechelewa, hivyo wakaamua kushuka na kutembea kwa miguu. Muda si mrefu mvua ikaanza kunyesha, hakukuwa na internet na wote wakiwa wanaonekana wamechoka kinoma. Kwa bahati nzuri, kwa kuwa Mungu si mjomba wako, wakaona kibao kilichoandikwa Telemark Inn. Hapa kidogo wakapata ahueni. Walipofika katika hii Terramark Hotel walimkuta mwanaume mmoja hivi aitwaye Asif nje ya hiki kijimgahawa. Aliwaambia kuwa viumbe wazuri kama hawa wanawezaje kuwa nje wakati huu na baridi peke yao? Akawakaribisha ndani. Walipoingia ndani kulikuwa na hali ya ajabu, yani kuna watu walikuwa wanacheza kamali, wengine wanalewa, yani vurulu vurulu. Sasa miongoni mwa hawa mabinti kulikuwa na msichana aitwaye Chloe ambaye yeye alikuwa na matatizo ya kusikia, kiziwi, na macho yake yakatua kwa mvulana mzuri alikuwa akiimba hapa jukwaani. Akanasa. Sasa wakati wakiangazaangaza ukutani wakakutana na picha ya Barelina, yani kwamba humu ndani kuna mtu ambaye anacheza michezo kama yao, na walipouliza wakaambiwa kuwa ndiye bosi wa mahali hapo. Hii ikawapa ahueni kwamba mtu ambaye aliwahi kucheza michezo kama ya kwao ndo mmiliki wa eneo hili, kwa hiyo hivyo wajisikie wako nyumbani. Sasa mmiliki wa hili eneo anayeitwa Devora alitokea na kujitambulisha kwao, na wasichana walimwambia wanahitaji kufika haraka kwenye International Ballet Gala na kumuomba awatafutie hata usafiri binafsi ili mradi tu wafike kule ambako wanaenda kukamilisha ndoto zao. Devora akasema itakuwa furaha kubwa kwake kuwasaidia kwa sababu yeye pia amewahi kucheza mchezo anaocheza. Safi. Lakini muda huo huo kijana mmoja aitwaye Pasha aliingia, na alipoingia kila kitu kilibadilika, na bartender alimpa pesa na kumwambia ahakikishe zimefika kwa baba yake. Wakati huo huo kifaa cha kusikia cha Chloe kilikuwa kimeharibika kwa sababu ya mvua, so Chloe alihitaji kwenda chooni sehemu tulivu hivi ili kwenda kukirekebisha hichi kifaa kinachoitwa hearing aid. Hivyo kiongozi wao Thorna akaongozana naye ili asipotee kwenye hili limjengo hapa. Lakini Pasha, mwanaume aliyeingia dakika chache hivi, alikuwa akiwafuatilia kwa jicho la uchu hivi. Tamaa hizi. Sasa upande mwingine, Zoe ambaye ni dada yake na Chloe alipendekeza wafanye mazoezi hapo kwa sababu wameshavaa nguo, hawawezi tu kuwa wamekaa hapo. Na Zoe akamwambia Grace wapande jukwaani waende kucheza, na yeye akaongoza njia. Grace naye akafuata. Princess akaungana nao pia, na Bones akaona isiwe shida. Baada ya kujiuliza kwa muda mrefu hivi, na yeye akapanda kwenda kukiwasha jukwaani. Sasa hawa nao wakiwa wanatafuta maliwato, sasa Mithona akiwa ametulia hapa nje alisikia mtu akiguna kwa maumivu hivi, akanyata kufuatilia wapi sauti hizi zinatokea, na alipochungulia akamwona Devora pamoja na wanaume wake wakimtesa mtu mmoja. Hii ilimshtua kinoma na haraka akarudi kumtafuta binti yule kiziwi, lakini alipofika hakumkuta Chloe. Aliamua kuondoka na akaanza kurudi kwa wasichana wengine akiwa na hofu kubwa, huku akiamini kwamba hii sio sehemu salama tena kwao. Lakini njiani Pasha akamzuia na kumwambia akae naye kufanya pati hivi. Si nilikwambia fisi mate alikuwa yashamjaa huyu. Sasa Thorna akaona usilete ujinga wewe, akakataa na akafosi kuondoka, lakini Pasha akachomoa chuma na kumjibu kwa kumpiga risasi. Wow. Nini sasa hii? Anyways, nikukumbushe kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa sababu wewe ni miongoni mwa wanafamilia kama hawa ambao mimi huwa nawapenda na ninawapa kipaumbele kwa sababu wao wamechagua kuwa familia ya PLaiNSwahili. Enjoy.
Sasa Bones alishuhudia tukio hili mbele ya macho yake na kwa hofu kubwa aliishia kuganda tu bila kujua afanye nini hapa. Ghafla Devora alikuja kwa hasira na kuuliza nini kinaendelea hapa. Princess akamkimbilia na kumwambia kuwa Pasha amempiga Thona na kumsihi waite polisi. Aliamini Devora ndiyo msaada wao wa pekee, lakini Devora alimwambia Asif awapeleke wasichana wale kwenye safe room na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa. Kitakuwa sawa kweli? Ngoja tuendelee. Sasa kwa hofu Bones aliamua kukimbia na nyuma kuna wanaume wakawa wanamkimbiza, lakini hakufika mbali akakutanizwa na hiki kitu hapa mba kimemlamba, huku Asif akiwaongoza wasichana wengine waingie chini. Sasa binti kiziwi na yeye huyu Chloe alimkuta yule mvulana handsome boy huku akiwa amekaa mbele yake. Chloe akamwambia kuwa yeye ni kiziwi na mvulana kwa ishara akamwambia yeye ni mrembo pia, na kijana akaamua kujiokotea lake dodo moja hivi. Wakaondoka hao. Wakati huo huo, Pasha aliyesababisha hiki kisanga chote anamwambia Devora awaue wasichana wote au awakate ulimi hivi, au kama vipi awaruhusu vijana wake waende wakawachinje. Lakini Devora akamkumbusha kuwa kutoweka kwa Wamarekani 6 kutaleta taharuki, hivyo walipaswa kukaa na kuandaa mkakati mzuri ambao huu utaamua nini wafanye, na kwamba awe tayari kulipa gharama zote ambazo zitatokea mbele yake. Kusikia hivyo, Pasha akamtishia kwa baba yake atamdhuru, lakini Devora akasema kwanza anataka kukutana na baba yake yeye mwenyewe, na hapa akamwonyesha footage ya CCTV ya Pasha akifanya mauaji. Akaongeza sharti kuwa deni alilokuwa analilipa kwa baba yake kwa jina la baba yake mwenyewe litaishia hapo, na kama baba yake atahitaji pesa nyingi basi aje yeye mwenyewe. Na hapa Devora akachukua simu na akampigia daktari aje haraka ili kumaliza hili timbuli lote. Sasa akiwa anarudi kukutana na wale mabinti, ghafla Devora anamwona mwanawe akiwa na Chloe na kumkataza asifanye kile alichodhamiria kukifanya. Kwa bahati mbaya Chloe hakuwa akijua kinachoendelea, sikiziwi bana. Na hapa Devora akafanya maamuzi ambayo mimi mwenyewe amenishangaza. Akaamua kuchoma pasipoti zao, lengo likiwa ni kuhakikisha wanatoweka mazima. Kama hatari hii. Sasa huku chini nako Bones alifanikiwa kujifungua mikono kutoka kwenye kamba. Akamwambia Grace atoe dawa mwilini kwa sababu alikuwa ameshalegea kutokana na dawa ambazo alikuwa ameshazibuia huyu. Grace akatapika moja kwa moja kwenye mikono ya Bones, lakini Asif alikuwa anakuja, hivyo Bones akamwambia ajifanye amelala kimya ili huyu anayekuja asiwagundue. Asif naye alifungua mlango na kuingia. Alikuwa amekuja kwa ajili ya Grace ili akamilishe haja zake chap kabla hawajauawa hapa, akapishana na utamu. Yani jamaa ameamua kujilipa. Taratibu Bones akatoa hairpin kutoka kwenye nywele zake, na Grace akiwa na mawenge la madawa ya kulevya bado anaona kama vile amekumbatiwa na shetani hivi, na chap Bones akamchoma Asif kwenye jicho. Mapambano yakaanza, walivunja ukuta na kuangukia chumba cha kina Princess pamoja na Zoe, na Bones akaendelea kumchomachoma Asif na hii pini yake ya nywele. Asif akamrushia chini na kumwambia maisha yako ya dance yamekwisha, kwani sasa hivi ninakuvunja miguu yako yote. Lakini kabla hajafanya hivyo, Grace akiwa bado kwenye hali yake alimrushia mkuki na kumkosa. Hii ikatoa fursa kwa Bones kumpiga teke na kuangukia kwenye ncha kali ya kitanda na kufa hapo hapo. Fadhali. Sasa huku nako counter, Devora alisema akikili kwenye nafsi yake kuwa hali hiyo ni ya kusikitisha, kwani ili kuwa Barelina kuna karibu miaka 100 ya mafunzo magumu ambayo yote yanaenda kupotea kwa ujinga wa mtu mmoja tu, Pasha. Jinga sana hili. Hapa Devora akaamuru vinywaji viendelee kumwagika kwa hawa wajinga ili hakikishe wamelewa chapa chapa. Sasa tukirudi chini huku, Princess alimlaumu Bones kwa kutosubiri polisi waje. Si unajua mahasimu hawa nao wanataka kuleta utofauti wao hapa. Lakini Bones alimkumbusha kuwa Thona tayari amekufa na kama wakikaa kusubiri polisi basi hata wao pia watakufa. Si unajua polisi wanafikaga mwishoni eh? Hivyo atambue wako peke yao hapa, na njia rahisi iliyobaki ni kukabiliana na hawa manyemela wao wenyewe. Hey, noma. Ngoja tuone kama watachomoka hapa. Sasa yule daktari aliyeitwa amefika. Du! Huku nako baada ya kuona Devora anachelewesha mambo, Pasha si akaamuru watu wake waende kuwaua wasichana wote. Huku wasichana nao walianza kutoka na kuelekea juu hivi, na hivi vijeba viwili navyo vilikuwa vinashuka, huku mmoja akiwa amelewa chakari. Bones ili kuwatoa uoga wenzake akawaambia wanaweza kupigana, maana Barelina ni imara na mwenye kuhimili maumivu. Wakitapatapa walipata mabegi yao ya ballet na Princess alipata kata ndani ya begi lake safi. Na kumbe sauti zao zilisikika kwa vile vijeba na vikajaribu kuvunja mlango, huku mabinti wakishirikiana kuhakikisha hakuna hata mmoja anaingia ndani. Lakini mmoja si akapenyeza kichwa bana. Bones Bila kufikiria akamchoma mmoja kwa mkasi mdogo puani. Kimbembe hiki. Sasa wakavunja mlango na kuingia ndani, na walipoingia wasichana waliwashambulia kwa pamoja, na wakati wa purukushani Zoe alipata bunduki na kupiga risasi kwa hofu hadi zikaisha. Sasa Bones akachukua kata na kupigana huku akicheza ballet zile, na Grace naye alimuua mmoja kwa hasira, huku Bones akikata koo la mwingine kwa move ya ballet dance kwa kutumia mguu wake. Hivyo Princess akasema wanahitaji bread kwenye viatu vyao, wote wakaweka bread kwenye viatu vyao. Wow, kimewaka sasa. Safi. Mbona mzigo unanoga huu? Hapa wakaamua kutafuta njia nyingine ya nyuma ili kutoroka, lakini Zoe akawakumbusha kuwa Chloe bado yuko juu. Princess akasema wataenda kumchukua baada ya kupata msaada. Yani haka ni kabinafsi kinoma, yani watu wafupi bana, yani wabishi. Anyways, Zoe akasisitiza, lakini Princess akaondoka na kumtaka Grace aondoke naye, lakini Grace akakataa na kusema haendi. Safi. Kwa jeuri Princess akaondoka peke yake. Jamani, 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 watu wafupi ni ngumu kuwatenganisha na ujeuri. Sawa bana. Sasa wengine wakaenda juu kumtafuta Chloe, lakini wakaambulia kumkuta huyu Sona. Wakamtishia kwa viwembe na Sona akaona ya nini mie, akawambia Chloe yuko chumba cha Devora kule juu. Huku nako Devora akaamua kushuka chini, anakutana na watu wa Pasha wakiwa wamekatwa makolomeo. Wakati huo huo Princess aliyekuwa akihangaika kutafuta mlango wa kutokea baada ya kuacha wenzake, anaona daktari akikatakata mwili wa Thona ili kupoteza ushahidi. Lakini ghafla si akakutana na Seba huyu kijeba ambaye alikuwa ametulia zake kufanya ulinzi hapo. Binti akaanza kujing'ata, oh, nilikuwa natafuta choo mara bana, kama kuna access ya internet basi nisaidie na mimi niskani, maana nataka kuangalia mimi, si unajua naangaliaga dunia, nimeshapitwa na episodi 2 tayari, tafadhali. Kibonge naye akaelewa. Binti akafanikiwa kumjaza madevu chap, akachomoka. Sasa Devora akaamua kugawa majukumu upya kabla mambo hayajaharibika kabisa. Akawaambia vijana wake wawawinde wasichana popote walipo kwenye hili jengo. Sasa Pasha naye bila kujua akaingilia kwa kumwambia kwamba watu wake tayari wamemalizana na hili jambo, lakini Devora akamwambia watu wako wote wamekufa. Hii ikamvuruga kinoma Pasha, lakini sasa hana cha kufanya. Sasa huku nako wasichana walipata simu, lakini waliposhika tu wakasikia mtu anakuja chap, wakajificha. Cheki huku kujikunja. Mambo yanazidi kuwa mabaya. Sasa simu ikapokelewa, wakasikiwa, kikaumana upya, yani mapambano makubwa yakazuka. Wasichana walipigana kwa kuungana huku wakicheza mchezo wao, huku binti kiziwi naye leo anatembeza kichapo mbaya, yani kiasi anamwokoa Zoe kwa chupa iliyovunjika kutoka kwenye mikono ya kijana wake Handsome, yule Handsome wa da. Akaona cha kufia nini? Vijana wa da bana. Sasa mapambano yalipozidi kuwa mabaya, milio kadhaa ya risasi ikasikika, wakajificha, na hapa wakatengeneza Molotov na kuirusha bomu la mkono. Hilo ni kubaya mzee wangu. Sasa baada ya Devora kuona tayari kimeumana vibaya, akafungua sanduku lililojaa mabomu na kuyaweka kila sehemu kwenye nyumba hii. Wasichana nao waliona upenyo, wakaona hapa si ndo pa kupenyea sasa, wakatoroka kupitia dirishani. Mara ghafla yule Seba Kibonge akamkamata Princess kwa mara nyingine tena. Mara hii hakukuwa na fursa ya kudanganyana wala nini, lakini Sona akampiga risasi Bones, akachukua bunduki na yeye akawaambia waondoke. Hapa anawapa ruhusa wenzake watoroke, na hapa anamwambia Princess aondoke, na Princess alipotoka tu Devora akajitokeza, na Bones alipojaribu kumshambulia Devora akainua mguu wake na kuzuia risasi, kumbe ana mguu wa bandia. Kisha Pasha akatokea na kumkamata Bones kwa nyuma, lakini kabla hajafanya chochote Devora akampiga Pasha risasi ya mguu na kumwambia hii ni kwa ajili ya baba yako. Hapa tunagundua siri nyingine kwamba baba wa Pasha ndiye aliyemtia ulemavu Devora na kwamba leo kisasi kinalipwa baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Huku nako wasichana walifanikiwa kutoka nje, lakini Princess aligundua amemwacha mwenzake na hapa alitaka kurudi kwenda kumwokoa Bones. Ndani nako Devora alimfunga Bones na kumweleza historia yake ya kisasi cha baba wa Pasha kwa kumlemaza na kwamba leo atakamilisha ndoto ya kuwa ballerina wa kifo kwa huyo baba wa Pasha pamoja na Pasha mwenyewe. Sasa daktari aliyekabidhiwa kumlinda binti si akaanza kumtesa bwana, eti anamtesa kwa kumng'oa kucha akidhani anamkomesha. Kwa hasira binti akasema yeye kama ballerina maumivu ya kutoka kucha ni sehemu ya mazoezi yake, hivyo hakuna kitu kinachomuumiza hapo. Lakini kabla hajafanya chochote Princess akaja na kumuokoa, na Pasha pia alikuja lakini akapigwa tena. Nje tunaona msafara mkubwa ukija. Hawa ni watu wa Lotha, baba yake Pasha, na tayari wamefika. Mabinti watatoka kweli leo? Sasa hawa nao wanaona wenzao wamechelewa, si wakaamua kurudi ndani. Si wangeenda tu wana wakaenda kuomba msaada huko nje. Yani Ujinga. Sasa wanapong'ang'ana kuingia humu ndani, wanagundua nyumba nzima imefungwa mabomu, yani muda wowote inaripuka hii. Bahati nzuri nao wanakutana na wenzao, lakini pia nyongeza ya kenge mwingine huyu Pasha. Njiani wanakutana na Devora ambaye anadai apewe Pasha, na wasichana wanasema yeye pia ni kama wao tu Barelina, so hana haja ya kuwaua, na yeye anawaambia hakuna atakayekufa kama watampatia Pasha. Pasha kusikia hivyo akadai baba yake ni bilionea na watalipwa hawa mabinti hela nyingi sana kama wataamua kuondoka naye, lakini Bones anamtoa Pasha na kumpa Devora, kisha anawaambia wakimbie. Mlangoni wababe wanaingia na kutaka mtoto wao, lakini Devora anasema unanikumbuka? Unanikumbuka Baralina uliyenivunja mguu, leo hutoki. Kisha anabonyeza remote aliyokuwa akaishikilia mkononi, kisha Pasha, baba yake na kila aliyekuwepo hapo wanaripuka. Wanaokota vipikipiki hivi na wanavichukua na chap, safari ya furaha kwenda kwenye ukumbi wa mashindano. Na walipofika huku mjini, wanacheza wakiwa na mavazi yenye damu mbele ya umati, ukizania kuwa hii ni staili tu kwao. Kumbe ndani ya damu hizi na mchezo huu kuna maumivu ya kutoa heshima kwa Miss Thorna, mwalimu aliyekufa bila hatia. Na hapa ndipo mzigo wetu unapoisha. Noma. Hii ni PLAiYNSWAHILI, mimi naitwa Manoge, Manoge. You are welcomed. Subscribe.